Okay, na kipindi kama hicho ndipo namba zilianza kutokea kwa kasi sana kwenye maisha yangu. Nikawa najiuliza, hizi namba zina maana gani? Na kama nilivyosema, niliingia kwenye mitandao ya kijamii kujaribu kuuliza sana nini maana namba hizi, nikaja kujua kwamba unavyoona namba kama hizi zinazojirudia mara nyingi zinakuwa zinaongozana na wewe. Ukiangalia simu yako namba zinajirudia, ukiangalia saa namba zinajirudia. Ni kwamba malaika wako wanajaribu kuongea na wewe kitu au wanakustua ujaribu kuwa makini sana na pengine mawazo yako au hatua zako, kwa sababu ni kama vile kuna direction unajaribu kupewa. Nilisoma kwenye mitandao na nikajaribu kusema okay, maybe kwa sababu ya mawazo nilokuwa nayo nini na nini, pengine hizi namba zimebeba ujumbe fulani. Nikaendelea kuamini na miezi ilipita, lakini mambo yalibadilika pale kazini. Bosi wangu alianza kunichukia bila sababu. Akawa anamwalika na rafiki yake, wanakuja hapo dukani kwake, wananichukulia mimi like a puppet, like a dog, yani kwamba nafanyishwa kazi sababu ya pesa. Na hapo ndipo maumivu kwangu yalizidi zaidi, kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata unafuu wa maisha yangu, na sehemu ambayo naitegemea ndipo sehemu ambayo yani ni kama inanikataa, kwa sababu nilikuwa naamini kazi hii nitaifanya kwa uadilifu na kwa umakini, lakini bosi wangu alikuwa ni kama ananionyesha dharau fulani za kunifanya mimi kama like ni mfanyakazi or like a slave. So nikaanza kuwa mtu mwenye stress zaidi na namba ziliendelea kunifuata zaidi na zaidi. Hapo nilianza kufikiria kuacha kazi. Kwenye hiyo kazi nilikuwa ni kama na miezi 8, 10 nilikuwa kwenye hiyo kazi. So nikaanza kuplan juu ya kuachana na hiyo kazi. Sikujua mawazo haya yametokea wapi, sikujua ni nini kinaniongoza, lakini niliamini na nikaamua kufuata mawazo yangu. Nikasema mimi kazi hii lazima niache, lazima nitafute kitu kingine cha kufanya, siwezi kudharaulika kwa sababu ya pesa, siwezi kudharaulika kwa sababu ya kazi. So nilishoot down na niliachana na ile kazi, na hapo ndipo maisha yalivyoanza kunionyesha vitu zaidi na zaidi. Nakumbuka nilipoachana na hii kazi nilianza kuishi maisha kawaida. Nikaanza kuishi maisha kawaida, yani tuseme yes, like you see, total new life. Nilianza kuishi maisha kawaida, siku zikasogea, siku zikasogea hivyo. Na ukikumbuka kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa ni mtu ambaye niko fit, kwamba ninaye pesa ya kuweza kujikimu na nguo, yani ni kama vile watu wanavyopenda kuona maisha kinje, kwamba mtu ukipendeza, ukiwa na pesa ya kumudu maisha, basi unaonekana umefanikisha. Lakini tuseme ni vile watu hawawezi kuona ndani ya mtu. So mimi nilikuwa focus sana na kuangalia ndani yangu kuliko nje. So life iliendelea, iliendelea na hatimaye nilifanikiwa kuiacha ile kazi na nikaanza kuishi maisha mapya. Hapo ndipo vitu vikawa vinaanza. Nilianza kuishi maisha mapya na bado nipo Kariakoo, nafanya shughuli za kufunga mizigo, hivo kuzunguka na watu kwenye maduka, hivo ili niweze kupata riziki. Miezi ilisogea, ilisogea na hatimaye maisha kwangu yalikuwa magumu sana. Yani hakuna kitu nilishika baada ya kuacha kazi kikaenda. Kila nilichojaribu, hakuna kitu ambacho niliona sasa kinaweza kikawa ndo msaada wangu. Nilitafakari kwa muda, baadaye nikafanya maamuzi ya kurudi kijijini kwetu, kuanza kutafakari, je, nitaanzaje tena maisha mapya na kuanza maisha mengine kabisa. Nilirudi kijijini kwetu huku maeneo ya huko Mbinga, Ruvuma, na nikaenda kujipanga upya kwa lengo la kurudi tena mjini. Sikuplani nitakaa muda gani, lakini kama nilivyokuambia, kila step ambayo nilikuwa naichukua, namba zinazojirudia jirudia zilinifuata. Sikuamini Kama naweza nikawa tena nikarudi kwenye ile hali ya kushika pesa, nikawa na hela ya kumudu maisha, sikuamini. Lakini kitu cha muhimu najaribu kukionyesha hapa ni namna gani tuseme malaika wanakuwa pembeni yetu kutuongoza, lakini kwa sababu sisi hatuelewi, basi ndio maana tunajikuta tunarudia mistake zile zile, tunafanya makosa yale yale, tunaendelea kuishi vile vile na tunaendelea kubaki watumwa vile vile. 2025 ilipoanza, mimi niliupokea mwaka kama jobless, hakuna kitu niko nacho, sina kazi hivyo. Na mwaka huo ulizidi kuwa mgumu zaidi, na mambo mengi sana yalitokea, mengi sana yakanifunza, mengi yakanikuza. Na mwaka huo huo ndio mwaka ambao tuseme nilikuja kuelewa nini maana namba zile, kwa sababu mambo mengi ya kuniumiza yalitokea kipindi hicho. Familia ilinikataa, ndugu wa damu wakanitenga, tegemezi langu kama mtu ambaye alinilea toka niko mdogo alianza kunionyesha vitu ambavyo sikuwahi kuviona siku za nyuma, au pengine alikuwa anavionyesha, lakini mimi kwa muda huo nilikuwa bado sina ile awareness ya kuweza kuvielewa. Ndio maana nikasema namba ambazo nilikuwa naziona zilikuja yaani kama vile vilifungua maisha yangu katika namna nyingine kabisa. Nikaanza kuona maisha ambayo nilikuwa siyaoni siku za nyuma, lakini nilikuwa naishi. Kwa toka hapo akili yangu ilianza kuviona vitu ambavyo tuseme nilikuwa tu sijui niweke neno gani uweze kunielewa. Anyway, kwa ufupi ni kwamba toka hapo maisha yangu yalibadilika. Mwaka 2025 ulikuwa mwaka mgumu, niliyapitia mambo mengi ya kuniumiza, mengi ya kunikandamiza, lakini final leo hii nashukuru maamuzi yangu ambayo yalinifanya niache kazi na kuanza maisha mapya, kwa sababu leo hii nimeshafanikisha tena kurudi Dar es Salaam, naishi maisha yangu vizuri, na sasa mambo kidogo yamekuwa tofauti, kwa sababu hata upande wa maisha haya ya kawaida yamekuwa fresh, kwa sababu na uwezo wa kulipa bills. Na sio hivyo tu, maisha yangu yamebadilika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sasa nimefanikiwa kumpata mwenza wangu, ninaishi naye. Yaani ni namba zimenifanyia mambo makubwa sana, au tuseme Mwenyezi Mungu alikuwa akiniongoza katika hii njia kwa kusudio, lakini mimi kwa muda ule nilikuwa sielewi. Kwa the moral story of this video ni kwamba tusiishi kwa akili zetu, tumtegemee Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana plani anazotuwazia zile zilizokuwa njema kushinda maisha yetu sisi tunavyoyawazia. So right now kama unavyoweza kuniona hapa sasa, niko na bodaboda yangu na nafanya mambo ya delivering, napata pesa yangu. Yeah. Asante sana.